Yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, kwanza kabisa ningependa kupeni pongezi nyote mnaohudhuria msikitini hivi sasa hivi na tumemaliza sala hii ya alfajiri. Pengine hamjajua bahati gani ambayo mmeipata kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hakika ni watu ambao mmechaguliwa. Nyinyi mnasikiliza hivi sasa hivi ni watu ambao Mwenyezi Mungu amekuchagueni kuwa mmeweza kuidiriki sala ya alfajiri ya Lailatul Jumaa. Sala hii ambayo tumemaliza hivi sasa hivi ni sala muhimu sana. Sijui kama mnafahamu, lakini kwa wale wanaofahamu sala hii inakuwa mtu haimpiti katika wiki sala alfajiri ya siku ya kuamkia Lailatul Jumaa. Hii ni sala ambayo kwamba ni sala bora kabisa katika wiki. Katika hadithi ya Ibn Umar ambayo imetajwa na Imam Al-Baihaqi na pia imethibitishwa na almarhum Muhammad Nasiruddin Albani katika hadithi ya kitabu chake Sahih Jamaa, ni hadithi nambari 1119 kwa yule ambaye anataka kwenda kuitizama, 1119 katika Sahihi Jamaa. Anasema Ibn Umar, Bwana Sallam amesema hakika ya sala bora kabisa katika wiki basi ni ile sala ya alfajiri kuamkia siku ya Ijumaa. Ni sala ambayo hivi sasa hivi sisi tumemaliza. Kwa hivyo kuwa nyinyi mko hapa na mmebahatika kuidiriki swala hii ni jambo kwa hakika la kupewa pongezi. Haya haijatokea bahati nasibu tu, nyinyi mmechaguliwa kwa sababu wangapi wangapi hivi sasa hivi wako katika vitanda wamelala, hawana habari ya hii swala na swala alfajiri inawapita. Hapa Sumbawanga mjini tuko Waislamu wangapi? Ongeza kujaza msikitini, na hayo utayajua leo Ijumaa, wakati wa sala ya Ijumaa utakapoona msikiti umefurika na watu chini na juu. Wako wapi watu wote hawa hivi sasa hivi? Lakini Mwenyezi Mungu amekuchagueni nyinyi kuwa ndio mliobahatika kuidiriki swala hii ya Ijumaa. Kwa hivyo jambo nataka kuwakumbusha ni kwamba umuhimu wa swala hii ya Ijumaa. Zikose swala zote, lakini sikupite sala ya kuamkia Lailatul Jumaa hii ya alfajiri tulipata hivi leo. Ni sala yenye baraka kubwa na ina fadhila zaidi kuliko sala za wiki nzima. Wachache ambao wanajua hayo. Kwa hivyo nikisema hili jambo nataka niwakumbushe hilo ndo moja. La pili, ningependa pia kutumia hadithi ya Bwana Mtume sallam moja, Anas ibn Malik radhiallahu anhu pale alipotaja umuhimu na fadhila za adhkar ya baada salati alfajr ambayo nimeikuta hapa msikitini kabisa inakosekana kipindi.